Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Watu wanatakiwa wajikinge kwa Mwenyezi Mungu, wajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utulivu unapata, jilinde kwa Allah. Unategemea wapi wewe? Oh, mimi namtegemea kaka yangu yuko Marekani. Akufanye nini? Mwisho wake wewe si atakuletea kiatu tu na utavaa kitakwisha. Kakuletea shati utavaa imekwisha, kakuletea hela utatumia imekwisha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa naye popote. Leo naambiwa popote ulipo, sijui mtandao gani, popote ulipo mtandao gani, popote ulipo Allah. Ndio. Wapi utakapokaa Allah awe hayupo? Anatoa kwenye mfano wa mambo yake tu, anatoa mfano kwenye mambo yake tu ambayo katuletea sisi, hatuwezi kuepuka, lazima tuwe nayo. Akiwa kafiri mtu atakuwa nayo, akiwa muumini hayo lazima yawepo. Kuna mambo huyakwepi. Mimi huona hawa ni mimi kafiri simtaki Mungu, mtaki Mungu eh? Hebu kataa kufa basi. Kama we kafiri kweli, kufuru na haya mauti. Kufuru mauti. Si kafiri wewe? Sema hapa sifi pataruka kivumbi na aje. Ita jeshi lako, sema jeshi langu wewe njooni. Jamaa leo mumwangalie mpaka kufa kwangu huyu mumwangalie kila wakati. Weka kamera kwenye nyumba zako mtizame Malakul Mauti. Weka kamera. Si umeweka kamera wewe kina sisi pangu pakavu tusije kukuomba. Umeweka mlangoni ukituona tu sema mwambie nimekwenda Nairobi huyo. Na kweli si unasema umekwenda Nairobi? Hukai wiki maradhi tayari Nairobi. Si unasema tutakwenda Nairobi? Umeomba, umewakimbia maskini ndani ya katika mji kwa kusema umekwenda Nairobi. Mungu anajua ala na kiwango cha kuwapa maskini unacho. Kwa unafikiri mtu akiwa tajiri anapewa mali hiyo yake peke yake? Tena kuna hikima moja niliipata, nilicheka nikasema, kumbe sio utajiri tupo, kumbe kila kitu si peke yako. Ukiwa maskini na wenzio, ukiwa tajiri na wenzio, ukiwa unaumwa na wenzio. Si unaumwa wewe, utashughulisha wenzio asilale. Maradhi pia, ukipata maradhi pia si peke yako. Jitu litakwenda chezea huko likafanye maasi yake, ligonge ukimwi, likishaathirika na hangaisha wenziwe, naumwa naumwa. E bwana, huo ukimwi umepata peke yako, unatutia na sie mashaka. Tuko pamoja? Na pengine alipokatazwa, e bwana, acha zinaa, niachieni hela yangu mwenyewe, mnanionea choyo, wananipenda, wananipapatikia, mimi niko beauty. Sasa ushamkumba kakangu ndo unansaliti. Atazijua mpaka aya muhuni, aya pia atatoa. Unamsikia mtu kashakumbwa na ukimwi, ukimwi anatafuta aya, wa'tasimu bihablillahi jamia. Mungu anasema shikamaneni katika kamba yake. Ipi ya ukimwi au? Wala tafarraku. Kwa nini wewe tulipokuambia neno la Mungu ukalifarikisha, ukahukulisikia? Sasa yashakukuta wala tafarraku, jamani, wala tafarraku. Vibaya kufarikiana, msihamane jamani. Na ndio leo alipoonekana kwamba wagonjwa wa ukimwi tunawafanyia unyanyapaa, wakaleta sera maalum. Sasa hivi hakuna kulala mgonjwa wa ukimwi kitandani halali. Unaweza ukamkuta pale, huwezi kumwelewa. Yani yule alokuwa hakuathirika hana afya kuliko hilo jamaa alokuwa tayari lishaukwemba. Yeye unamkuta mtu anatoka anamwaga jasho hiyo, sema supu hii supu, kumbe supu ya ukimwi. Chezea supu wewe, fanya mchezo na supu wewe. Mimi nagonga supu bwana. Mbona husemi kama ushaathirika wewe? Mbona tuletea taabu? Supu gani ulokula wewe? ARV ndio supu sasa imekuwa.
Na kweli kitu nakiona kama hivyo. Wakati mwingine wengine hukimbilia kwenye mazoezi, ndio anakokimbilia, unaona. Waende asubuhi asubuhi aende kwenda mazoezi, maana waonekane wako fiti. Nyie msitake kutumaliza na sie jamani. Haja yao watumalize na sie. Haya ndo mambo na huu ndo ukweli. Je, tutafanya nini? Tamko liko pale pale jamani, wala taqrabu zina. Hii ndiyo uthabiti kabisa wa kujiepusha na maradhi kama hayo au mabalaa kama hayo na maangamizo mengine. Innahu kana fahishatan wasaa sabila. Huwezi kutulia kwenye zinaa, huwezi kutulia kwenye zinaa hata siku moja. Mtu anasema bora nilivyokuwa na hawara kuliko kuwa nilivyokuwa na mke wangu. We muhuni, haiwezekani hawara ukafananize na mke. Labda hukupata mke, umepata mashaka. Mke hasa anojitambua, tutamzungumza baadaye. Mke anojitambua ni mke gani na mume anojitambua ni mume gani? Leo mwanamke hapati mume ambaye anoridhisha, unamkuta mume muhuni kashusha suruali. Itakuwaje mume kama huyu, inakuwaje? Hebu twendeni kwanza kwenye utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nikumbukeni nanyi nitawakumbuka. Akikukumbuka Mwenyezi Mungu basi umefaidika wewe na mimi. Anasemaje? Ikiwa tayari umemkubali Allah ukamkumbuka vizuri, akaingia ndani ya nyoyo, yale mapigo ya moyo akipiga yanapiga kwa hofu ya Allah. Huwezi ukalala mpaka ikafikia muda saa 2 3, eti Muislamu anaamka saa 3, anaamka kila siku saa 12 alfajiri, eti ndo maana sio alfajiri tena, ni asubuhi, saa 12 asubuhi. Kweli Muislamu akaamke saa 12 asubuhi hali ya kuwa yuko mzima kweli? Tatizo nini? Mnafiki, wanafiki tu wale. Asiwaite watu wanafiki bwana, waachie. Tumwachie nani? Ala, tunawasema ukweli ulivyo. Mtu ikiwa swalatul fajiri inampiga chenga kila siku ya kuja pale saa 12, 1:15, 2, 3 kasorobo, ndio wakati mwingine anaunganisha mpaka dhuhuri, ndio anakuja kuswali. Hayo umepata wapi? Umekufa kabla ya dhuhuri. Na nini kafaidika na nini? Amelala kama pono, amelala bila dua, amelala bila ya utajo wa Allah, mpaka ndoto zake zimeharibika. Unaambiwa kuwa mtu mwema utaota ndoto njema, na ukiwa mtu mbaya utaota ndoto mbaya. Ndio hayo tunayosema mpaka wakati mwingine wengine wanaingiliwa na majini. Sasa Mwenyezi Mungu anakutizama, je, wewe na mimi utamkumbuka utakapoletewa mfano madhara kama hayo? Majini wabaya wanakujia usingizini, usiku, wachawi wanakujia. Je, utamkumbuka Mwenyezi Mungu au utakwenda kwa mganga kienyeji useme una matatizo? Utakimbilia wapi? Fafiru ila Allah. Mwenyezi Mungu anasema kimbilieni kwangu haraka. Fafiru ila Allah, hebu kimbilieni kwangu. Leo sisi tunakimbilia kwa watu wenye vyeo mbalimbali, tunakimbilia kwa nani sijui, tunakimbilia, mwisho mtu anamalizia anakimbilia kwa Ibilisi. Laanatullah, Ibilisi ndo anamkimbilia mtu. Fafiru ila Allah, hebu tufanye haraka tukimbie kwa Mwenyezi Mungu. Mtu atakwambia tumkimbilie kwa Mungu kwani tunamuona? Tunakimbilia vile tunavyoviona. Ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamuona ukiwa unaamini, ndio unamuona vikiimani. Kwa kumuona kwa jicho bado iko muda utamuona Allah kwa jicho. Waumini wote waliomkubali hasa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuja kujionyesha alivyo, sio kama kiumbe, lakini tutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone Allah. Wewe kaa tu kupiga bodi, upige kozimeni, uchungulie majumba ya watu, watu watakuja kumuona Allah. Wewe umemuona kiumbe unasema yule mtu yule kaumbika, mtu yule sikuwa si mtu yule, labda uliokuwa si mtu wewe.
Twende tukamuone Allah bwana, ndiyo malengo. Nabii Musa alitaka kumuona Allah, lakini wakati ukawa si wake. Bado ikawa kumuona Allah bado. Alifanya nini? Naambia angalia kwenye jabali hapo. Ukiangalia hapo mimi utaniona. Tulia tu. Kuangalia pale inaonekana katika ile sehemu ya kilima kile na mawe mawe yale. Lilipasuka jiwe, mawe yalipasuka. Na halafu naye mwenyewe alizimia. Ambwa Musa, nakuja, ndio nilikuwa najitayarisha. Alisema basi ya Rabbi, nishafahamu basi, akili ishaingia vizuri. Nimekuingia akili, umetulia sasa Musa. Anasema umetulia. Sema kama umetulia basi. Au nije? Usije, usije. Kwa sababu ulikuwa na shida na mie. Si ulikuwa unanisikia tu hujaridhika, unataka kuniona? Alitulia, moyo wake ukatulia. Antaabudu Allah kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na kama unahisi kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni, ikujie moja kwa moja. Humuoni, kama humuoni, ikujie moja kwa moja kwamba yeye anakuona. Ikujie hivyo. Basi hivyo utakosa imani, kwa sababu hiyo ndo imani ambayo imezungumzwa katika sifa za imani, halafu ikaachwa peke yake, inaitwa nafasi ya ihsan. Na Mwenyezi Mungu akasema alladhina yu'minuna bil ghaib, ambao wenye kuamini mambo yaliyofichikana. Katika jambo lililofichikana moja hilo, uyakinishe kwamba Mwenyezi Mungu unamuona na yeye anakuona. Ikipunguka kwamba we humuoni na mie imekuja hivyo, basi jua kwamba hapa ananiona Allah Subhanahu wa Ta'ala, nisije nikamuasi. Wewe unafikiri ingelikuwa unajua sasa kama Allah anakuona, ungelikuwa na nafasi ya kutongoza? Ungelikuwa una nafasi ya kufuga hawara, ukamtesa mke ukafuga hawara? Maana kuna watu wake zao washawakimbia kwa kufuga mahawara. Kusema naona mambo bado sijayaona, na moto utauona bado hujauona muhuni. Anasema yule mwanamke ana vitu si vya kawaida. Haya, katiwa nini? Bullbearing. Tukuulize, ametiwa bullbearing? Mtu ana vitu si vya kawaida. We hujaona hurlaini hali hiyo, umeona makapikapi tu haya. Je, ukajaonyeshwa hurlaini itakuwaje? Umeona hawa wanaotia TUMBAKU sehemu za siri, wahuni wale, wahuni. Enyi baadhi ya wanaume wenzangu mtakufa kwa kupenda mambo. Mungu atunusuru tusipende mambo mabaya. Siku utakuja kusikia utupu unakwenda chafya, ndio utapokwenda mbio. Haya lazima tuyaseme. Tumegundua wanatumia TUMBAKU. Sasa niulize wewe, hizo TUMBAKU wanatumia wapi? Niulize, usinione tabu. Sio niseme kitu alafu wewe uniachie tu. TUMBAKU bwana siku hizi zinakwisha kwa wingi, na TUMBAKU ni haramu. TUMBAKU haramu. Tumegundua TUMBAKU imekuwa sasa hivi ina wateja wengi, na hususan wanapenda zile TUMBAKU zinofanywa na wale ndugu zetu wa Arusha, zinosokotwa kwa plastiki ile, halafu ikawekwa pale. Wanasema zile kali zaidi. Leo tutafumuliana baadhi ya mambo, wewe usione raha tu. Mwanamke anajua kwamba jambo lake hivi sasa hivi yuko katika hedhi, yuko kwenye hedhi. Basi ili kujiweka starehe, ili aje mstarehesha hawara wake, mzinifu mwenziwe, mchafu mwenziwe, muhuni mwenziwe, anasema itakuwaje na mambo yashaharibika? Wakati kwa mke hawezi kukufanyia hivyo. Si mke ingelikuwa halali kwenye ndoa zetu bwana wewe. Na ndio maana ukaambiwa uongeze wa pili ili iwe vipi? Upate ile nafasi. Leo huku kumeharibika, unakwenda huku. Jambo hili linawauma, hata kuna baadhi ya wanaume huumia ukiwaambia hivi, mke wangu mimi mkali. Na maana basi fuga na mbwa wawili, mke mkali na mbwa mkali.
Ujue kwamba una mtu mkali na mbwa nyumbani hakujiki. Tuelewe hivyo, tuelewe moja kwa moja. Ajabu ko tena mtu karidhia, mke wangu mimi mkali, karidhia. Shekhe, wewe uko wapi? Jikaze, hatari. Mke wangu mimi anaongea, wewe hata anaongea ndo nini? Mke wangu mimi ndo akiongea ukai. Wewe akiongea mkeo ukae. Hebu weka masikio yako, weka vidole. Weka vidole hivi. Halafu sikiliza. Tulia, unasikia kuna kitu. Si unasikia kitu hiyo? Basi ile watu walokwenda mbio tu hawana ushahidi wa hayo, lakini wanataka ile kuzihofisha nyoyo zirejee kwa Mwenyezi Mungu. Na kama wana ushahidi wanajua wenyewe, basi wanasema ni baadhi ya ndirimo za Jahannam. Kubinya, weka vidole alafu binya, zuia isitoke hewa, alafu sikiliza, wanasema hiyo huenda ikawa ndiyo Jahannam, ngurumo yake tu unapewa habari kwamba iko. Hii ni kama unapewa taarifa tu katika njia mbalimbali, na kama uongo weka vidole uangalie, alafu hapana kelele, weka vidole alafu sikia kama mnaendeshwa gari muda, habari nzito. Sasa leo tuko wapi? Kwa hivyo TUMBAKU mabwana, tumesema TUMBAKU haramu. Kwanza TUMBAKU ina madhara 60. Kama mtu ndo anaona yeye anatulia nyoyo yake kwa sababu ya ulaji wa TUMBAKU au dawa za kulevya au bangi au viroba au mirungi, vyote vilevi hivyo, au sigara, vyote vilevi. Sigara ni ulevi wa kinyemela. Kuna ulevi unaolewesha, kuna ulevi una madhara lakini hauleweshi. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kinacholewesha huo ni ulevi. Kila kinacholewesha huo ni ulevi. Lakini sigara itaingia kwenye upande wa madhara. Kila kinachodhuru haramu vile vile. Kwa hiyo inachukua ni nafasi ya ulevi wapi sigara? Sio wa kulewa kupepesuka. Kulewesha kuna aina mbili. Kuna kulewa kwa kupepesuka, akili ikaondoka, na kuna kulewa kukikosa kile kitu huwezi, wewe unaitwa mlevi. Maana ukikosa sigara unajisikia bana, hata akili yangu haiko nzuri bwana, lazima mpate sigara. Huu unaitwa ulevi, maana hapa ushalewa wewe, kile kitu kukikosa huwezi.